Gani mchangamkapo?
Wewe ni mgeni na mimi?
Auchelewaji kugeuka kufika ndani. Nipe changu niingie ndani.
Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
30 au ongeza zaidi.
Kwa shida ni hiyo tu.
Shida ni hiyo.
Kwa tatizo nini mpaka leo umekuwa hivi?
Tatizo napo mimi usinichanganye bwana, mume wangu huko ananichanganya naye nije hapa leo nichanganye mume wangu yenyewe sasa hivi haeleweki.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa nakuchanganya na mume nakuchanganya nini?
Ah, mume wangu sasa hivi anapenda sana kunichunga chunga, kunifunga fuga. Yaani hapa yenyewe nimekuja ndio hivyo nimetumia kiburi tu kuja hapa.
Kwa hiyo sasa kinachofuata kitu gani? Nimesikia unacheza michezo sio na nini ndio maana mnagombana na mmeo.
Ndio hicho tatizo, eti nisiingie hasa, nisiingie vikoba, nisicheze mchezo. Ndio hilo tu.
Kwa hiyo mumeo yani kosa ndio hilo tu ambalo mnagombana kuhusu michezo.
Ndio hilo ndio nishamwambia hapo nilipo.
Na ile zoezi lako ulikuwa unasema wanadai talaka na kwa.
Ndio nadai talaka, nikitoka na hapa nikaikute nyumbani talaka.
Kwa hiyo sikia sasa nikwambie. Hilo zoezi la talaka mimi ndio nilikuwa nalitaka. Sema naelewa vizuri. Kwa hiyo nenda kadai talaka. Njoo hapa. Sema naelewa vizuri. Yaani mimi nitakuwa nakuhudumia fresh na kuhusu masuala ya michezo. Yaani utacheza sijui hasa, sijui vikoba gani, sijui na nini michezo mwenyewe watoto wa kike mnavyocheza. Kila kitu tutakuwa fresh. Sema naelewa vizuri. Kwa hiyo kama vipi, pita ndani tumalizane, sawa?
Sawa, nimekuelewa, ila hiyo pesa ipo, maana kuna mijitu pale imesimama kama milingoti, kama michawi imevamia tego.
Sikiliza nikwambie kuhusu masuala ya pesa mimi unanijua. Sema naelewa vizuri. Yaani kuhusu masuala mwenyewe si unakujaga mimi na madeni sijui na nini mara hivi. Kwa hiyo kila kitu utamaliza. Ila ninachokuambia fuatilia kuhusu swala la talaka. Fuatilia mpaka upate hiyo talaka. Sema naelewa vizuri. Mimi masuala ya kufanya mambo nenda huko mara unakuja huko jibaiba masuala mimi sitaki.
Sawa, ndafuata. Sawa, ila nayo usigeuke kama mwenzako, maana mwenzao naye alikuwa hivyo hivyo.
Hamna shida. Wewe pita ndani usiogope bwana. Kwani shida?
Mwenyewe. Mwenyewe.
Ah, nani tena?
Jamaa yako bwana.
Ah. Mlango nini unajua mkubwa ushajam kaka. Ah.
Vipi ndugu yangu?
Swali niambie.
Safi sasa iko.
Leta bwana.
Ah, shukuru Mungu bwana.
Wema kabisa.
Bwana heri ndugu yangu.
Leta bwana.
Ah, bwana tunaweza tukakaa kidogo tukazungumza kidogo.
Ndio. Karibu tukae kama umekuja na jipya kaka.
Baada siku mbili tatu ndugu yangu.
Ah, salama.
Heri kabisa.
Kabisa hamna shida kaka.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi nina jambo hapa.
Ndio. Sawa.
Lakini usije ukanifikiria vibaya.
Jambo gani tena ndugu yangu? Maana wewe uishi na majambo ndugu yangu.
Mami jambo langu nana yale yale. Najua kama uwaga na kukera, lakini kuja nayo leo kidogo ni zito kidogo. Hii bwana nyumba yako sasa hivi mtaani kote huko inaongeleka nyumba ya kiuni. Na kuna yule jamaa mke wake anasifika sana kila siku namuingiza ndani. Na watu kila wanapita hapo wanaona hilo jambo. Kwa hiyo ndugu yangu hili jambo sio zuri. Nimeona nini nije nikueleze wewe ndugu yangu. Wewe mwenyewe unaonaga na kufuata fuata.
Eh bwana. Kwa ndo hilo tu ndugu yangu uliokuja nalo hapa.
Ni hilo tu ndugu yangu.
Mara ya mwisho unakumbuka nilikwambia nini?
Ambaye nisikufuatilie.
Sasa wewe unachokitaka ndugu kitu gani?
Sasa ndugu yangu, mimi nakupenda wewe ndugu yangu, ile jambo sio zuri linavyoongeleka mtaani.
Sasa sikia nikwambie. Narudia tena kukwambia kama mwanzo. Huyo anaokutuma wewe kuja hapa kuja kusema habari hizi, mwambie kitu kimoja. Mimi simuogopi mtu, sawa? Na hata hivyo sasa nikudokezee jambo moja. Yule mwanamke anadai talaka. Sawa? Sasa wewe nakupa utamu, hizo tunasema utamu.
Ehe.
Mambo ya kunyimbwila nyimbwila, yani ili ukazidishe kwa sababu nishakuona huku na huku. Kwa hiyo mimi nakwambia yule mwanamke anadai talaka na mimi niko tayari.
Kwa hiyo furahia kabisa achike.
Hakuna shida ndugu yangu. Wewe unajua mimi mambo anaonipa yule.
Ndugu yangu mke wa mtu yule, wewe hujua.
Sikiliza nikwambie. Peleka hili nalo kuelekeza. Sawa? Hiyo nimemaliza. Kuna lingine ndugu yangu?
Kwa mimi hilo lakini ndugu yangu, mimi nakwambia ndugu yangu, simuone mtu kakakimia.
Ndio nishakwambia. Hayo mambo yasijirudie tena. Nipo ndani, sitaki kelele na mtu, sawa?
Ah, basi unisamee bure ndugu yangu.
Nenda kaka, nenda.
Samee bure bwana.
Nenda, nimekwisha.
Haya, haya ndugu yangu.
Wanaume ndugu yangu mnamiliki umbea tu.
Basi haya ndugu yangu, kama nimekosea, tusameane ndugu yangu.
Nenda bwana. Nitakualisha.